Polisi wametumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wameanza kujikusanya katika eneo hili la Mapembeni kuanza maandamano yao ya siku ya Jumanne ya leo katika kile kinachosemekana bado wanataka matakwa yao kusikizwa zaidi na Rais William Ruto. Licha ya idadi yao kuwa chache, polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya ili kuhakikisha shughuli za kawaida zinaendelea na biashara zinaendelea kama kawaida katika kaunti ya Mombasa. Kufikia sasa ni mtu mmoja ameripotiwa kuumia baada ya kuathirika zaidi na kile kitoa machozi kuanguka katika eneo lake la biashara. Tunaambiwa yule mwanabiashara alikuwa ni mtu mwenye ulemavu wa kusikia na ulemavu wa kuzungumza pia, ikampata na akaumia baadhi ya paji lake la uso, na wale waotoa huduma wa kwanza walifika kuhakikisha wanampa huduma ya kwanza. Sisi tutakuwa hapa kukupa yote yatakayojiri. Baadhi tu ya waandamanaji, idadi ya polisi ni polisi wengi zaidi katika maeneo haya, vikosi ambavyo vimeletwa hapa kuhakikisha waandamanaji hawaendelezi ile nia yao ya kutaka kuandamana kuingia katikati ya jiji. Baadhi ya polisi mwanzo ulikuwa ukiwaona wakishauriana ama kuzungumza na waandamanaji, lakini yale mazungumzo yao hayakufikia mwafaka, ndiposa basi polisi wakatumia vitoa machozi kuwatawanya. Lakini kikubwa, endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii siku nzima leo, tutakupa yote ambayo yatajiri katika mitandao yetu ya kijamii. Niite Mohamed Atibu Abdallah kutoka katika eneo hili la Pembe za Ndovu katika kaunti ya Mombasa, ambapo leo ni Jumanne nyingine ya vitoza machozi katika kaunti ya Mombasa.